Yes, ni another good time ya E-News kubwa kuliko ya East Africa TV right now. Baga bwana ni actor ambaye amefanya vizuri sana, muigizaji. Alianza kuigiza kwenye Jumba la Dhahabu kipindi hicho, si wengine tunakuwa, ndo tunaangalia angalia kipindi hicho ilikuwa hot cake. So amepita kwenye E-News kubwa kuliko na kufunguka kuhusiana na actually ya kufunguka hapa. Alitaka kumtimua jamani, reporter wa E-News ndugu Sharpshooter alitaka kutolewa bado na kameramani wake. Kwenye kazi kuna kazi. Let's go.
Tumebahatika kumfumania Baga mtaani kwake hapa pa. Inakuwaje? Inakuwaje?
Kweli bwana. Oya kama hivi.
Ah, subiri soko nini sasa? Ah, basi subiri bwana Baga. Ah, tulia basi na usitaki kuleta miausho, sio watoto wa town sasa. Mbona kama hivyo sasa? Eh?
Sasa ndio imekuwa hivyo bwana.
Sasa imekuwa hivyo nini sasa? Unatukimbia, unatukimbia sana. Subiri, subiri. Waziri subiri bwana, usiondoke, usiondoke, subiri. Baga, hebu tulia basi tuzungumze mwanangu. Kwani nini? Kwani kuna vita bro? Kwani umefumaniwa? Mbona kama hivyo?
Ah, yani mnakuja tu mazingira yenu mnakuja tu mnakurupuka.
Toka juzi babu tunakwambia, toka juzi tunakutafuta mwanangu, tupate muda basi tufanye interview babu, tuko hapa, tuko pale tunatutoka. Sisi leo tumepata taarifa oya mwamba yuko hapa mtaani kwake sasa hizi, tukasema ngoja tutimbe mwanetu, aweza akatukataa, haya tukatae basi hapa hapa tujue. Tujue umetukataa.
Au sio jamaa mnaenda long tena.
Ona babu ya nyumba yake eti. Ah, sasa usifanye hivyo ya brother. Ah. Mbwasa mtoto wa Uswahili sasa huu sasa Uswahili sasa ubaga.
Dharau. Hiyo dharau.
Dharau za nini sasa? Dharau, subiri, subiri.
Sio kweli, sio maisha kweli hayo. Nyinyi mnakuja maisha yenu mpijeje tena nyinyi.
Maisha
Nyumba na nyinyi wanangu nyinyi.
subiri basi.
Kamera hapo nitalipasua mimi niache watu moja.
Ai bwana, acha miausho bana. Oya subiri bana.
Mpasua, nitampasua, ambia zime hiyo kamera bwana.
Utoto bana baga, acha utoto bana. Acha utoto basi, subiri. Oya acha utoto bana. Kwani nini babu we?
Kama nyinyi mnamdai.
Za Kiswahili mwanangu.
Baridi.
Ah baga subiri basi, subiri, subiri. Ah subiri, subiri. Oya bana, oya. Vifaa vya watu mwanangu, vifaa vya watu. Vifaa vya ofisi.
Bana zima kamera ujue. Mimi sipendi hayo mambo ujue.
Wewe unataka kuleta unajua utoto. Waziri usiondoke, unakimbilia hapo. Baga acha utoto bana.
Hizi langu naona kesi.
Geu mwanetu atulia. Acha utoto basi, hebu tulia, hebu tulia basi. Mbona utoto babu? Vifaa vya ofisi. Sasa brother naye kweli mimi niliamini wewe mtu wa busara, rafiki yangu na sijida juu kweli naye kweli unaunga mkono tunaenda kutoa shoka.
Yaani ndo kanuni zetu.
Kanuni za nini?
Yaani nyumba hii ukija vibaya unatula mshindo.
Sababu nyinyi ngoja nyinyi kuna watu
Oya baga unatuektia au uko serious mwana?
serious mimi namaanisha kwa sababu nyinyi mlinipigia simu ndio tuliongea fresh fresh, muda hujapatikana. Kwa hiyo mbona watu wengine mnawafuata mpaka
Mbona umekaa hapa muda huu wa kukaa umeutoa wapi? Kwa sababu muda wa kuzungumza sisi dakika 10 tu babu, dakika 10 tu. Tunaomba basi. Basi tunaomba.
zima kamera yako tuzungumze.
Wa basi njoo tuizime pembeni.
Nazima kweli tunazungumza kamera yako.
Tulia basi baga, nini babu na una dogo?
Wewe unakuja kuja mwanangu mtaani hivi, watu wengine jao maisha yetu unajua. Alafu unajua mimi siigizi. Nyinyi mnaonaga mimi naigiza maisha au sio?
Yote ya drama. Mwanangu unatolea si shoka au?
Igize maisha. Wewe unakuja umenikuta reality maisha.
Tinga unalitolea shoka tinga.
Bamu na nyumba yangu ile pale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siigize maisha, sifeki maisha.
Baba nyumba baba tusamee bwana, tumekuvamia bwana ndugu yangu. Sorry bwana brother. Si unajua ndo tongelee tunapopatikana.
Unaona nyonga zile.
Mungu leo tumia timba.
Nyumba
Waziri huu ndo ukubwa bwana.
imezingua, alafu pale uzo kwa sababu huwezi kujua labda au kama mtakao muulize labda mnajua mmekuja kuniuliza swala la kodi.